Juzi niliona imetrend sana video ya Juma kwenye gari. Of course, niliona ile clip ilikuwa inasambaa sana ya Juma JUX ameshusha ndinga mpya Benz, Mercedes Benz E-Class ya 2021 ile. Dola 53,000 mpaka 54, zaidi ya milioni 100 hata na nusu. Bila kodi. Milioni 100 na nusu, zaidi ya milioni 100 na nusu. Inatafuta milioni 170 80 kule. Unajua nimeona watu wanazungumza sana. Unajua binadamu bwana, sisi bwana, binadamu tuna hela sana. Watu wanajaribu kuzungumza, la nini? Unaliendesha wapi? Unakuwa na magari ya nini mengi makubwa? Bro, gari, nyumba ni asset ambazo zinatengeneza thamani ya msanii. Niamini mimi hiki ninachozungumza. Ukimwona Rick Ross ana enjoy na Aston Martin, Mercedes Benz Maybach, usianze kumcheka kaka. Inakuza sana thamani zao. Jay-Z ananunua Rolls Royce mpya ya modern sio 2023 sio 2022. Inakuza thamani yake, ingawa thamani yake ni kubwa sana. Kwa kiukweli ukija kutaja wasanii wenye thamani kubwa Tanzania, thamani expensive, msanii expensive, lifestyle yake ni expensive, katika wasanii watano JUX yupo. Juma ni msanii expensive sana. Haijalishi mziki wake anafanyaje. Kuwa expensive sio lazima kupitia nyimbo. Kuwa expensive ni lifestyle. Lifestyle ndio linamfanya msanii kuwa expensive. Nyumba anayokaa, gari anayoendesha, unaweza ukatoa hit song 30 lakini lifestyle yako ikawa ya kawaida, ukaonekana msanii wa kawaida, sio expensive. Lifestyle ya Juma ndio inatuonyesha yule ni msanii expensive. Juma ana Mercedes Benz E-Class hizi mbili mbili ya mwaka 2017 na mwaka 2021. E-Class hii ya 2021 milioni 150. Imagine msanii anawekeza milioni 150 kwenye gari moja. Ana Range Sport, Range Rover Sport ya mwaka 2020 I think. Unanielewa bro? Kwa kiukweli nimeona baadhi ya watu wanavyozungumza. Yaani kwa nini? Yaani shabiki anauliza kwa nini msanii ananunua gari za gharama? Leo hii tunamzungumzia Diamond. Diamond ndio msanii namba 1 expensive Afrika Mashariki. Msanii namba 1 expensive Afrika Mashariki. Number 1 yeye. Ukiacha tu gari zake zile Escalade zile mbili. Achana na hizi V8. Tunakuja kwenye issue ya Rolls Royce bilioni 2. Yule ndio msanii expensive Afrika Mashariki. Unanielewa eh? Sasa hivi ni vitu ambavyo vinamjengea thamani sana msanii. Vinamtengenezea thamani msanii. Moja, msanii mwingine ambaye ni expensive Tanzania, Ally Kiba. Sema Ally Kiba yuko low key sana, lakini yule jamani very very expensive sana. Kwanza ndio msanii pekee ambaye ametangaza ukiwatone Vikenzo. Yeye ambaye ana nyumba yake, nyumba kumiliki gorofa. Naelewa eh? Anamiliki gorofa, achana na hizi range zake, gari zake, gorofa tu. Ni msanii expensive sana ambaye thamani yake ni kubwa sana kupitia tu nyumba yake na lifestyle yake. Nao wameongeza kitu kingine na media. Msanii namba 1 expensive Diamond, msanii namba 2 expensive Ally Kiba, msanii namba 3 expensive ni Juma JUX. Lakini Navy Kenzo unaweza ukawaweka miongoni mwa wasanii expensive kwa sababu ya nyumba yao, ingawa lifestyle nyingine waga hawaonyeshi sana. Mimi najua Navy Kenzo wana academy ya mpira. Navy Kenzo Academy football ile ya mpira ni miongoni mwa wasanii ambao mimi nitaweka katika orodha ya wasanii expensive Tanzania. Kwa hivi vitu ambavyo wasanii waga wanafanya sio sifa, ni vitu ambavyo vinakukuzia thamani yako. Even hata kwenye show kama alikuwa anachukua milioni 5, mtu anakujia na Mercedes Benz E-Class 3 kwenye show au kwenye tukio lako, lazima utatoboka sana. Pia ni msanii ambaye ana endorsement, tunajua na kampuni moja ile ana mafriji ile.
Ana endorsement yake. Anafanya kazi na hiyo kampuni. I think sio ya Dubai, sio ya wapi, Uarabuni huko. Kwa kiukweli Juma JUX anakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni expensive. Inawezekana kimziki asiwe mkubwa sana, lakini ni msanii expensive. Juzi pia nimeona yuko na Diamond Dubai. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Unajua mimi nikizungumza hivi vitu, nyie waga mnachukuliaga poa sana. Yaani mnaonaga kama mimi nammegeaga sana mapande Diamond. Bro, no way. Hili nitaendelea kulizungumza, nitasimama kwenye msimamo wangu. Hakuna msanii amemfikia Diamond level nusu ya mafanikio yake. Achana na mafanikio ya kimziki kwenye hela, even kwenye show. Hakuna msanii Tanzania ashawahi kukanyaga kwenye Blue Club Dubai. Hakuna, na hatutarajii. Level yake ni kubwa, ni klabu kubwa sana Dubai. Inawezekana ndio club namba 1 Dubai. Ogopa klabu anakanyaga Kanye West ana perform. Ogopa bro. Ogopa klabu anakanyaga Chris Brown ana perform. Ogopa klabu anakanyaga Travis Scott ana perform. Ogopa klabu anakanyaga Lil Durk ana perform. Ogopa klabu anakanyaga Lil Baby ana perform. A list ya wasanii duniani. A list ya wasanii duniani wameperform pale alipoperform Diamond. Wewe unataka mimi nije hapa nianze kumcriticize Diamond? Kwa kipi kaka? Yaani mimi mwenyewe nitakuwa, mimi mwenyewe nikikaa kweli Diamond nikikosea nitamwambia bro, my brother Biggie, hapo uliteleza. Diamond ni mwelewa sana kwenye mziki, mwelewa sana. Na tena msanii pekee ambaye katukanwa sana, light angekuwa anawachukulia watu hatua, watu wote wangekuwa ndani, ni Diamond. Katukanwa sana. Lakini ni mwelewa, anajua unafanya nini. Likija kwenye swala la kumpongeza, lazima tumpongeze. Hakuna msanii kutoka East Africa sheku kanyaga kwenye ile klabu. Kupanda klabu ambayo kafanya Kanye West, show Kanye West, Chris Brown, Lil Durk, Lil Baby, unawajua vizuri. Msanii wa Bongo Flava. Chuki ni mbaya, itakupotezea vitu vingi. Chuki ni mbaya. Fungua roho. Jifunze kwa waliofanikiwa. Fungua roho, utafanikiwa. Leo hii kila orodha zikitajwa katika bara la Afrika utamkuta Diamond anapambana na Nigeria. Ikitajwa wasanii wanaolipwa zaidi, yumo na wa Nigeria. Ikitajwa wasanii wenye mafanikio makubwa, yupo na wa Nigeria. Ikitajwa wasanii wenye viewers wengi YouTube, kaongoza pale juu pale. Ukitaja wasanii ambao wana tuzo kubwa za MTV, Emma anaongoza juu kuliko wa Nigeria. Wewe unataka msanii wetu, fahari yetu ya Afrika Mashariki, tunaizungumzia kirahisi rahisi tu. Mimi simwagi maua. Ikija kwenye sehemu ya kupongeza na kupongeza kweli kweli. Ikija kwenye sehemu ya kukuwasha umezingua na kuambia ukweli. Hii ni icon ya Bongo Flava. Ukitoka nje ya mipaka ya Tanzania, ukitaja Tanzania kwenye mziki, mtu wa kwanza kuja ni Diamond. Tumezunguka nyie, mimi najua wewe unaonitazama, watu wengi sana mmesafiri. Wewe ni shahidi, ushuhuda unao, umesafiri kwenye mipaka mingi sana nje ya Tanzania. Ukitaja Bongo Flava au Tanzania kimziki, msanii gani anatajwa? Yaani leo nataka leo tuje mpaka Diamond kaanguka chini, amekufa, tunaanza kuposti video zake za zamani, tunampongeza. Why? Why? Nafanya hiki sasa hivi. Hakuna msanii ambaye sijawahi kumsifia hapa kwenye hiki kipindi, kwenye hiki kiti hiki. Hakuna msanii sijawahi kumkosoa hapa kwenye hiki kiti. Linapokuja kwenye swala tunarekebishana, lazima nikwambie ukweli. Linapokuja kwenye swala la kupongezwa, lazima nikwambie ukweli. Shout out sana. Again, shout out sana. Again, shout out sana Diamond Platinumz. Wewe ni icon ya Bongo Flava bro. Hizi tuzo tunataja za BET, hakuna wasanii wameenda pale. Msanii wa mwisho kutajwa alikuwa ni Diamond. Kwa hiyo Diamond asipofanya mziki, Bongo Flava imekufa kimataifa. Ndio tafasiri yake. Kwa kiukweli, shout out sana my brother Diamond, nimeona umempa shavu Juma JUX. Hey, ndo nije hapa kwenye pointi. Hongera my brother Juma. Hongera sana bro. Hii ni mara ya pili naona Diamond anakupa shout out, anakupa shavu. La kwanza lilikuwa Trace Rwanda. Uliperform Enjoy for the first time kwenye tuzo kubwa kama hizo. Kwa mara ya kwanza uliperform. Jana nimekuona kwenye Blue Club Dubai, club kubwa Dubai. Inawezekana kwenye ukanda huo wa Uarabuni.
Ikawa klabu kubwa ambayo imepeleka wasanii wakubwa duniani. Shout out sana my brother. Hii nafasi aliyokupa Diamond unaitumiaje Juma? Unajua Juma ni msanii mkongwe. Acha niseme tu hiki. Sikilize my brother, sio kwa ubaya. Kama Diamond kaanza mziki 2008, Juma umeanza mziki 2008 ukiwa AM Records. Kwa sababu ulikuwa unasoma China, kwa mambo ya masomo na nini yakaingiliana katikati, ikakufanya ukachelewa kutoboa haraka kwenye mziki. Diamond alikuwa hasomi, akakomaa na mziki. Nao umekuja kukutana, amekupa shavu. Shavu. Kuna wasanii wangapi hapa Tanzania? Kuna wasanii wangapi pale WCB ambao Diamond ni biashara yake, ana uwezo wa kumpa msanii huyo wa kwake shavu kama biashara yake, na huwezi kumlaumu. Wengi. Why kakupa wewe shavu bro? Bondi. Ushikaji bondi. Juma, mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja. Juma ni mshikaji humble sana. Bro, yani wewe ukiwa na karibu na Juma JUX, utajifeel yes, this guy, yani huyu mwamba yuko humble. Yani wewe mwenyewe utakuwa na sababu ukimponda Juma kwamba Juma mshikaji fulani snitch au na nini, utakuwa na matatizo. Juma ni binadamu yani. Juma ni mwana yani, mwamba. Yani ni mshikaji ambayo yani yuko cool, yuko humble. Kila mtu anaongea naye, hawezi kubagua. Ndio kitu ambacho nafasi Diamond alimuona huyu jamani mwana. Umepewa shavu kwenye Sugua, umepewa, haikuwa hiti hivyo Afrika, ukapewa shavu la pili kwenye Enjoy, ikakuja kuwa kama bomb, boom, likalipuka. Leo hii tunamzungumzia Juma ana wimbo pekee wa international kupitia Diamond. Hizi nafasi waga mnazichezea sana. Baada ya Enjoy kutoka, I think mwaka wa pili unaenda huu, hauna hiti ambaye inakuja kuifunika Enjoy, si ndio? Yes. Na hiki nakizungumza kwa sababu Juma, hii Enjoy imekufanyia show China. Nimeona umeenda kufanya show China, umefanya Trace Rwanda, umefanya Dubai na Diamond. Amekufungulia milango sana, amekushika mkono sana. Why una struggle Juma? Baada ya kupewa Enjoy, why una struggle bro? Hatuoni chochote. Una struggle kimziki. Una struggle kimziki sasa hii baada ya Enjoy. Kwa nini usitumie nafasi ambayo Diamond kakupa hiyo, ukamuomba akufanyie mpango wa collab even na msanii kutoka Nigeria ambaye yeye ni mshikaji wake? Hizo nafasi nyie waga hamzionagi. Sawa, Diamond unaondoka naenda naye Dubai, unaenda naye Rwanda kwenye Trace, unarudi hivi hivi bila hata kufanya connection na baadhi ya wasanii wakubwa. Kweli Juma? Sometimes kuna vitu vinachosha kweli yani. Diamond kakushika mkono bro. Enjoy ni hit song. Enjoy ni hit song pekee, ndio wimbo mkubwa pekee kwenye maisha ya JUX ambao leo akikaa na watu anazungumza. Sugar Daddy ni wimbo mkali, hit song Afrika Mashariki, lakini sio hit kubwa duniani na Afrika. Sio. Na ndio maana leo tunazungumza Enjoy haiko BET kwa sababu ni hit song. Sasa mwisho wa siku ushikaji utakuja kufa wa JUX na Diamond, msanii mwenye mafanikio, wewe unabaki hola kweupe. Hizo nafasi mnazitumiaje Juma? Hivi unajua Enjoy ndio wimbo pekee wenye mafanikio kwenye maisha yako? Unajua hicho? Unajua ndio wimbo pekee ambao wewe sasa hivi ndio unakutambulisha kimziki Afrika. Unajua hicho? Kuwa karibu na mtu kama Diamond, hiyo nafasi unaitumiaje? Kuonekana kupiga picha na Diamond, umeenda studio, mko wote, si kwenye nini, kwenye vilabu, kwenye club, kwenye nini, bro. Sidhani kama wewe ni point yako. Sidhani wewe ni point yako. Kama amesaidia kukupatia hit ya dunia Enjoy, atashindwa kukupatia collab na msanii mkubwa kutoka Afrika? Atashindwa? Hawezi kushindwa. Wasanii wengi wengi sana wanatafuta nafasi kama hiyo uliopewa wewe. Diamond ndio giant wa huu muziki Afrika Mashariki. Giant. Ndio giant wa muziki Afrika Mashariki. Wasanii wengi wanaitafuta hiyo nafasi. Bro, tutakuja kushangaa sana siku naacha ukaribu na Diamond umebaki mweupe hivi. Huwezi kutembea na uwaridi usinukie uwaridi, utakuwa na matatizo. Diamond kakubeba sana kwenye huu muziki. Diamond kakupa heshima sana kwenye huu muziki. Diamond kakupa thamani.
Diamond kakutengenezea thamani kwenye mziki wa Bongo Flava. Diamond kakurudisha uonekane wewe ni miongoni mwa wasanii wakubwa. Leo hii tukizungumza wasanii wakubwa hatuwezi kuacha kumtaja Juma JUX. Kwa nini? Kuna kitu Diamond amekiongeza kwenye mziki wako. Hiyo heshima lazima uweke. Lazima hiyo nafasi pia uitumie. Unaitumiaje? Hakuna. Juma, ulikuwa ufanyi mziki wa biashara. Ulikuwa unafanya mziki sometimes ukiulizwa unaonekana kama unafanya mziki for funny. Watu wengi wanaona wewe ni mtoto wa kishua fulani hivi, yani huna njaa, yani si unanielewa? Ndio watu walivyokuwa na kujenga picha mtaani. Yani ni mtoto fulani wa kishua hana njaa huyu. Unanielewa eh? Umeingia kwenye biashara hii ya mziki, fanya biashara my brother. Yani tunataka nafasi uliyoitumia wewe unukie uwaridi ulioambukizwa na Diamond. Nukia uwaridi bro. Unanukeje uwaridi? Lazima utafute connection kupitia yeye. Lazima utafute connection kupitia Diamond bro. Mimi I think Juma umeonja faida ya mziki kuwa mkubwa. Umeonja matunda ya hit song. Umeonja matunda ya wimbo kuwa na streaming kubwa. Si mafao unayaona bwana, maokoto. Hutamani kuwa na ngoma kubwa kama hiyo tena Enjoy. Mimi najua nakusumbua sana kuja kuifunika Enjoy. Utaifunikaje? Lazima tu upgrade. Tuna upgrade vipi? Lazima tutafute ngoma kubwa kuliko Enjoy. Tutaipataje kubwa kuliko Enjoy? Tafuta hata collab Diamond ya kufanyia mpango na collab na wasanii wakubwa. Mimi nilifurahi kwa kweli baada ya kuona Diamond kakupa nafasi pale Dubai. Nikafurahi, nikasema wow, Diamond ameamua kumshika mkono kweli Juma. Na kama amemshika mkono Juma, je, Juma ana uwezo wa kujiongeza? Juma ana uwezo wa kujiongeza? Lazima Juma, siku ukiacha ukaribu na Diamond, lazima uwe na level kubwa. Hicho ndio kitu ambacho mimi naweza nikaizungumza kidogo tu bro, kwa sababu yako. Kama unatembea na uwaridi kaka, nukia uwaridi na wewe. Haiwezekani wewe unatembea na uwaridi alafu wewe unanukia vitu vingine. Lazima uchote kitu kutoka kwa Diamond. Yule ni jamaa na roho yake ya kitofauti sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza leo kwa kweli kwenye RECAP na Monumental Lemando Pablo Escobar. Of course tuwapongeze sana Juma JUX na Diamond. Kama kutakuwa na show zingine, asiache kukupa nafasi my brother, ufanye show, utengeneze jina liwe kubwa zaidi.